Karibu sana mwanamichezo ambaye unafuatilia chaneli yetu ya kimichezo Bongo Headlines. Jina langu naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha taarifa za kimichezo unazipata kwa uzuri, uchambuzi pamoja na zile tetesi za kimichezo. Tuko na Eliza Yanga kwa ajili ya kujadili masuala kadha wa kadha yanayohusu michezo. Eliza, uko vizuri?
Niko poa sana, niko na kaprova kangu hapa ka ubaridi kambali.
Baridi kwa mbali.
Na sauti yenyewe si unasikia nakataa. Ka ubaridi kambali, sauti inakataa. Lakini hamna jinsi, ndio engo tulioichagua ya michezo.
Kuelekea Dodoma.
Dodoma of course, mpango wa kuelekea Dodoma mechi si kesho. Ya, Dodoma panaendeka si masaa 8, kwa basi ni masaa 8, kwa treni masaa 3, lisali moja sijui matatu. Ya, kwa hiyo
Ila Tabora mbali, Dodoma karibu.
Tabora mbali, kwani ukiwa unatoka hapa Dar es Salaam kuelekea huo ukanda wa huko sasa. Kabla hujafi, yani ni sehemu gani ambayo unapita ili uelekee pengine? Yani unapita Dodoma ndo uende Tabora au unapita Tabora ili uende Dodoma?
Pita Dodoma uelekee Tabora.
Sasa kwa mantikio wapi mbali?
Tabora.
Basi jibu unalo.
Ndio sababu ya haya ambayo yanajitokeza hivi sasa.
Sababu ni kanuni.
Kanuni ndio shida. Kwamba hazijafuatwa ama kanuni hazijazingatiwa ama shida ni nini hasa?
Kwanza kabisa shida ni uongozi wenyewe wa shirikisho la mpira kwa maana ya TFF na bodi ya ligi. Kwa nini nasema TFF na bodi ya ligi? Ule uwanja wa Tanzania Prison umefungiwa, hii ni mara ya pili kama sio ya tatu kwa huu msimu. Mechi Yanga anacheza pale na Mbeya City alisare. Baada ya pale uwanja ukafungiwa. Ukaja ukafunguliwa. Azam akaenda akacheza pale. Akamaliza, uwanja umefungiwa. Umeelewa? Na kitu kingine, unapokuwa unatoa taarifa ya uwanja wako wa nyumbani, ni lazima unatoa taarifa ya mbadala wa uwanja wako wa nyumbani. Sijui kama umenielewa hapo.
Yaani kwamba uwanja wangu mimi utakuwa ni pale KMC, lakini mbadala wa uwanja wangu utakuwa Mbweni kule Meja Jenerali Isamuhyo.
Swadakta kabisa kwamba kwa hiyo Tanzania Prison anatoa taarifa za uwanja wake wa nyumbani kwa maana ya Sokoine ndio uwanja wake wa nyumbani. Mbadala wa Sokoine ni Dodoma. Alisema. Sijui kama unanielewa.
Kumbe ndio iko hivyo.
Ehe. Kwa hiyo huwezi kuruhusiwa kuchagua viwanja vitatu kwenye msimu mmoja. Viwanja ni viwili tu. Na ndicho kitu ambacho kilitokea hata kwa fainali ya kombe la shirikisho Simba dhidi ya RS Berkane. Simba na RS Berkane, Simba anapeleka uwanja wake wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Mbadala wangu ni New Amaan Complex. Umeelewa? Kwa hiyo ikitokea uwanja wa Benjamin Mkapa una hitilafu yoyote, lazima uwanja wangu wa nyumbani ni uwanja wa New Amaan Complex ndio nitakaotumia. Na Tanzania Prison uwanja wangu wa Sokoine ikitokea kuna shida yoyote ile, sintofahamu yoyote ile, mbadala wa uwanja wangu wa nyumbani ni uwanja wa Dodoma. Kwa hiyo kusema kwamba anapeleka Tabora, yani hiyo ni kiburi tu, kutaka kupima imani ya watu na kutaka kuipima klabu ya Young Africans na kutaka kupima uongozi utasema nini. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, huwezi kufungia uwanja ndani ya siku tatu kabla ya mechi. Na unajua ndani ya hizo siku tatu kuna mechi inaenda kupigwa. Ili hali kisheria unatakiwa utoe taarifa ya uwanja siku 7 mpaka siku 21 mabadiliko ya uwanja. Sijui kama unanielewa kwamba leo hii Young Africans amecheza tarehe 8 mechi ya CRDB. Anajua kabisa anatoka pale anaenda wapi? Mbeya. Umeelewa? Tarehe 9 unatuambia uwanja umefungiwa. Kutoka tarehe 9 mpaka tarehe 12 ni siku ngapi? Siku tatu. Tarehe 9 uwanja umefungiwa. Haya, unampatia tena Tanzania Prison eneo la kuchagua au room ya kuchagua uwanja. Hebu imagine kwamba angekuwa hajachagua au hajapeleka hiyo opportunity ya uwanja wa Dodoma. Hasa ndani ya hizo siku tatu ndio unampatia room Tanzania Prison kutafuta uwanja wake wa nyumbani. Haya, ametafuta Tabora, si ndio? Ametafuta Tabora. Sasa sheria inasemaje kwenye mabadiliko ya uwanja? Kwamba siku 7 mpaka siku 21. Je, kutoka tarehe 10 sasa ambayo Tanzania Prison amepata huo uwanja wake wa Tabora mpaka tarehe 12 ni siku ngapi?
Kutoka tarehe 10
Mpaka tarehe 12 ni siku ngapi?
takriban.
Ningekuwa uongozi wa Young Africans nisingepeleka timu.
Kama ungekuwa uongozi wa Young Africa. Kwa sababu hizo ulizozitaja.
Yeah. Kwa sababu kama walijua, walijidhihirisha TFF na bodi ya ligi kwamba uwanja wa Tanzania Prison hauko sawa, basi walitakiwa waahirishe ile mechi.
Mechi ilibidi isogezwe mbele.
Yeah. Huwezi kunipa mabadiliko ya uwanja ndani ya siku 2 mpaka siku 3 wakati sheria inakataa kabisa. Yaani hata iwe dharura ya aje haipo.
Kwa tuseme kwa Young Africans pamoja na Tanzania Prison wamefanya busara, ama busara ndio imetumika.
Ya, hizo ni busara zimetumika. Ndio maana nasema mpira wetu hizi busara, iko siku kuna watu watakuja kupelekana kasi, kuna timu zitakuja kushtakiana kasi na FIFA kwa sababu ya hizi busara, na hawataelewana. Hizi busara kuna siku zitakuja kutokea pande moja puani, aidha timu au shirikisho la mpira, kwa sababu tunaongozana kibusara busara. Tanzania Prison na Young Africans wametumia busara, lakini hapa TFF na bodi ya ligi wote, ndio maana mimi nawaambiaga mkiwachunguza vizuri wale viongozi wa TFF na bodi ya ligi, akili zao zitakuwa zinashiki.
Neno kali Eliza.
Sasa hayo ndio yanayowastahili, hiyo ndio sifa yao. Huwezi kuniambia kiongozi umeufungia tarehe 9 uwanja wa Tanzania Prison. Hivi imagine sa Tanzania Prison angekuwa hana mbadala wa uwanja, yaani nini ambacho kingetokea?
Ndio sababu ya kuweka mbadala ya uwanja, hizo kanuni zimetungwa ili zinufaishe kama hivi.
Ndio sasa tunasema sasa ule mbadala na wenyewe haukidhi vigezo. Yaani Tanzania Prison Sokoine umefungiwa, na Dodoma na wenyewe ukutwe huko ndani ya bani kwamba haustahili, wangefanyaje?
Lakini amesikika moja ya kiongozi wa pale Tanzania Prisons akizungumza na kituo kimoja cha habari akisema ya kwamba walifuata taratibu zote kuelekea pale Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Walifuata taratibu zote na walituma taarifa yao bodi ya ligi na wakapewa room ya kuendelea na hatua nyingine, ila hiki ndicho kimekuja kutokea.
Kwani ninachokisema ni nini? Sasa ndio maana nakwambia viongozi wa bodi ya ligi na TFF akili zao zinasheki. Kwa sababu kama ulitoa room ukawaruhusu waende kule, yani ulitegemea Yanga akubali kirahisi rahisi? We niambie, hata tutolee hata mfano vilabu vyetu vilivyoendelea hata pale Ulaya, si ndio? Yaani unajua ni jambo simple sana, ni kitu ambacho kinaonekana wazi, umeelewa? Kwamba leo hii uwanja wa Etihad umefungiwa, afukute na uwanja mbadala wa Manchester City mwingine na wenyewe haukidhi vigezo, hiyo mechi ingechezwa?
Ni ngumu sana kuchezwa.
Na yani hilo ni swala la kwanza. Swala la pili ni kwamba waliufungia baada ya mechi ya Yanga na Mbeya City. Walijidhihirisha vipi kwamba uwanja uko tayari kwa matumizi mpaka wakaufungulia, mechi ikaendelea kupigwa? Alafu tena imepigwa mechi ya Azam na Tanzania Prison, wameufungia tena. Yaani ni vigezo vipi wanavyokuwa wanavitumia kujidhihirisha kwamba huu uwanja sasa umekamilika mpaka wanaufungulia na wanauruhusu kutumika?
Na ilikuwa ni muda mchache tu umefunguliwa alafu ukafungwa tena.
Huo ni mpira wetu wa kihuni. Huoni shirikisho la mpira wa Tanzania unaongoza mpira kihuni? Yaani wewe ndani ya wiki moja tu tayari uwanja umeshakamilika. Alafu wanakuambia eti wametuma wataalamu, wameenda wameangalia, wamejidhihirisha. Kuna kipindi uwanja wa Kaitaba ulifungiwa pale Bukoba. Uwanja ukafanywa marekebisho nadhani wiki 2 mpaka 3. Wale viongozi wa shirikisho la mpira pale Kaitaba nadhani walikuwa ni viongozi wa timu ya Kagera. Wakapiga simu, kila kitu kiko tayari, tunaomba waje wakague. Wale shirikisho la mpira wa Tanzania likawaambia Kagera, tumeni nauli viongozi wakaguzi wa uwanja waje. Ndio maana nakwambia shirikisho la mpira lina viongozi walioshiki akili. Huwezi kuninyenyua tu vup twende sehemu fulani wakati wewe ulinipangia tunakutana sehemu fulani. Mimi huwa siko hivyo. Mimi huwa sipelekwi na mihemko ya mtu. Na mimi huwa, yani mimi kile ninachokiwaza ili mradi nina uhakika nacho, sijawahi kukipindisha. Nina uhakika nacho. Mimi wananyooka hivi. Fanya utakachofanya. Lakini ili mradi kitu ambacho nakizungumza nina uhakika nacho 100%. Shirikisho la mpira wa Tanzania na bodi ya ligi akili zao haziko sawa.
Nini pengine kifanyike ama nini ambacho unakiona wewe Eliza ili kuondoa migogoro ya namna hii? Maana ligi yetu imechukua nafasi kubwa sana Afrika katika ubora, ila kwa mambo kama haya huenda tukakwama na tukaporomoka zaidi. Nini turekebishe zaidi?
Mimi nadhani cha kurekebisha hapo ni kufata sheria na kanuni. Tusisikilize klabu. Yaani wewe fata kama una uhakika kwamba ndani ya siku mbili kutoa kubadilisha uwanja, kufanya mabadiliko ya uwanja, una uhakika kabisa ni sahihi kisheria, simamia hapo hapo. Lakini kama huna uhakika, kwa hiyo mimi nadhani bado hizi busara ndo zinatakiwa ziondoke. Kinachotakiwa, mpira unatakiwa usimamiwe kwa kanuni na sheria. Kuna wachambuzi wengi na wasikia wanasema kwamba eti Yanga waende wakapige mpira, waende wacheze mpira, sijui nini. Wanasahau kwamba sijasikia mchambuzi yeyote aliyezungumza akisema kwamba Yanga wana hoja kwa sababu wamechelewa kupewa taarifa ya mabadiliko ya uwanja. Sijasikia mchambuzi aliyesema hivyo. Lakini vuta picha wiki mbili zilizopita, hasa kwenye dabi, Young Africans alivyotoa taarifa ya mabadiliko ya uwanja. Siku ya tarehe 15 Young Africans anatoa mabadiliko ya uwanja. Mechi inaenda kuchezwa tarehe 1. Nini kilitokea?
Mjadala ilikuwa ni mingi sana.
Wakasema kwamba Yanga amechelewa kufanyaje? Na hapo taarifa imetolewa wiki 3 kabla ya mechi. Je, hii taarifa iliyotoka ndani ya siku 2 kabla ya mechi? Ndivyo tutakavyoishi kwenye mpira. Ukienda kuzungumza ukweli unafungiwa kwenda uwanjani. Kwa hiyo tunachokihitaji ni kanuni na sheria zisimamiwe. Kama una uhakika unachokisimamia ni sahihi, hutakiwi kutetereka. Sasa nakupa mfano mwingine. Msimu huu wamekuja na kwamba mchezaji akifanya rafu asipoadhibiwa uwanjani anafungiwa mechi 5 na milioni 1.
Sio tano tu, wengine tatu.
Kanuni waliokuja nayo ni mechi 5. Nipe utofauti wa rafu aliyoifanya mwalimu na utofauti wa rafu aliyoifanya Baka na utofauti wa rafu aliyoifanya Soa. Kama wote wameadhibiwa kwa kanuni moja. Kwa nini mwalimu aadhibiwe mechi 3 wakati kapiga kiwiko? Soa akapiga kiwiko kaadhibiwa mechi 5 na milioni 1. Why mwalimu aadhibiwe mechi 3 na milioni 1
Wadau wengine wanasema pengine malalamiko yalikuwa mengi, wakajaribu kufanya marekebisho ya kanuni hiyo kwamba michezo mitano ni mingi sana, kidogo waipunguze.
ndani ya msimu? Kwa nini wasingesema tuende na hii michezo 5 alafu msimu kitamatika tuje na marekebisho? Yaani wewe uko unaendesha gari, ubadilishe sheria za barabarani, uko barabarani unaendesha. Inakuingia akilini?
Hiyo ni ngumu hiyo.
Walichokuwa wanatakiwa kukifanya, wangeenda na hiyo kanuni ambayo walikuja nayo. Manake si wakiwa wanabadilisha kanuni, si wanakaa vilabu vyote. Na aliyelalamika ni nani? Kwa sababu tunatarajia vilabu ndo vilalamike. Sasa vile vilabu msimu unapotamatika, kabla ya msimu kuanza, ndo vilabu vyote, kwa maana ya wawakilishi wa vile vilabu vyote 16 wanaitwa. Wanaenda kupitisha hizo kanuni. Washindwe kulalamika kipindi wanapitisha hizo kanuni, waje walalamike baada ya kanuni kuanza kufanya kazi. Inakuingia akilini.
Na wengine wanaitazama kwa picha tofauti kwamba Young Africans inakuwa na malalamiko mengi sana pale wanapohisi haki yao kuchukuliwa, lakini kwa upande wa haki ikiwa imenyimwa kwa upande wa timu nyingine, timu pinzani ambayo iko inacheza na Young Africans, Young Africans hawatoki mbele na kusema kwamba hii tumependelewa ama hii wametufavor bodi ya ligi, ila watakapokosewa ndio wanatoka mbele.
Kwani ukikosea si unaenda kulalamika? Sasa mimi nikukosea alafu wewe ukalalamike.
Lakini vipi
Ushawahi kuona sasa mimi nimekukosea afu wewe ndio unaenda kunishtaki? Yaani mimi nimekukosea wewe, si ndio? Afu mimi ndo niende nikashtaki kwamba nimekukosea. Inaingia akilini? Haingii akilini. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, yani ni nani ambaye Young Africans hajalamika? Yani nani ambaye amependelewa? Labda amekuwa Young Africans amekuwa favorite dhidi yake.
wengine wanalihusisha lile tukio la alolifanya Djigui Diarra kipindi anacheza na JKT Tanzania, alionekana kama kumgusa kikumbo hivi mchezaji, wakasema ili tukio pengine nalo lingetolewa hukumu, lakini mpaka hivi sasa halijazungumziwa kabisa.
Golikipa Diarra yuko kwenye eneo lake, kasha daka mpira, umekaa njiani kwake, utegemea afanyeje? Ile ni pushing ya kawaida sana, ule ugali alikosa. Hilo swala lingine. Haya, swala nilitegemea labda uzungumze dabi au yenyewe ilikuwa sawa. Dabi haikuwa na shida.
Yanga dabi ya juzi ya Zanzibar haikuwa na shida.
Dabi na shida.
Shida yake iko sehemu gani?
Kuna matukio baadhi ambayo yameshatolewa hukumu.
So, ndio unatakiwa niambie ili mimi nikufafanulie. Niambie sasa, yani shida yake iko wapi kwenye dabi?
Kwenye upande wa mwamuzi tayari bodi waishafanyia mchakato wa hukumu. Kwenye upande wa Selemani Mwalimu kuna malalamiko kadha. Hiyo mechi tatu kama unavyoongea. Kwenye nadhani hoja kubwa ni waamuzi au ni maamuzi ambayo yamefanyika na kamati hiyo.
Kama yapi sasa, kwenye engo ipi sasa ili mimi nikwambie kwamba ilikuwa sahihi au haikuwa sahihi?
Kwenye engo ya waamuzi kupata hukumu tofauti hasa vibendera.
Kwenye engo ya mwamuzi wanazungumzia swala la offside, si ndio? Na kuwa na uhalali wa lile goli. Ninachotaka nikuthibitishia, alafu natamani siku moja mngekuwa na TV nikawaonyesha offside ya mwalimu ilikuwa wapi. Yaani mpaka kesho mimi nitaendelea kukwambia mwalimu alizidi, hakukuwa na uhalali wa goli. Umeelewa? Tena tunatakiwa tumpongeze Kibendera kwa maana ya linesman kwa kuiona ile offside, kwa sababu lilikuwa ni swala la haraka zaidi, na nina uwezo wa kukuonesha kwenye simu yangu clip ambayo mpira unapigwa mwalimu aliotea. Umeelewa?
Kabla hujatoka mpira
Ngoja nikutafutie.
naweza kuendelea kujadili masuala mengine ambayo yanaendelea hivi sasa. Prisons wamekubali kuendelea na kuja Dodoma kucheza mchezo wao. Ama ushapata?
Tukio lenyewe ni hili. Sijui imekuja tena picha, sijui mtandao. Tukio lenyewe ni hili. Ukiangalia mguu wa kulia wa mwalimu na eneo alilopo Mwamnyeto, ni nani yuko mbele? Na hapo mpira hujatoka. Mpira nao nani? Oula. Mguu wa kulia wa mwalimu, wa Selemani Mwalimu na Mwamnyeto, nani yuko mbele ya mwenzie?
Mguu wa mwalimu uko mbele.
Uliangalia mechi ya Chelsea dhidi ya ile timu ya ligi daraja la pili kama sikosei, kama daraja la kwanza, kwenye mechi ya FA.
Mgumu kweli kweli.
Goli walipata wale vijana wa ligi daraja la pili la kwanza. Kwa uwezo wa VAR ndio alienda kuamua kwamba ni offside. Alizidi mguu. Si ndio? Ndio maana nakwambia why tusimpongeze mwamuzi wa kibendera kuhakikisha anakuwa makini kwenye eneo lake. Yaani lile goli halina uhalali hata chembe. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, ninapokuambia viongozi wa bodi ya ligi na TFF na kamati yao ya masaa 72 wanasheki akili, ni eneo hili. Ni nani mwenye uwezo wa kuhalalisha goli linapokuwa limefungwa?
Sheria za FIFA ni muamuzi wakati.
Huwai wameenda kumwadhibu mwamuzi kwamba alikataa goli.
Pengine hayo maswali ni ya kuuliza bodi ya ligi.
Mwenye uwezo, yani mwenye maamuzi ya kuhalalisha goli na kukataa goli sio halali, ni mwamuzi peke yake. Na akiisha maliza uwanjani imeisha. Umeelewa? Sasa leo hii umeenda kuhalalisha goli, wewe kamati ya masaa 72 umehalalisha goli. Kawapatie sasa. Ni timu gani ambayo imewahi kupewa goli ambalo limekataliwa kwamba lilikuwa offside duniani kote?
Haijawahi kutokea.
Ndio maana nakwambia TFF, bodi ya ligi na kamati ya masaa 72 akili zao haziko sawa.
Na wamesikika baadhi ya wazee wa Simba wakidai ya kwamba wanahitaji pointi 3 maana goli limeshahalalishwa tayari.
Na wale wazee nao akili zao zinasheki. Hivi kipindi wanafanya kile kikao walikuwa maeneo gani? Maana wale jamaa huwa hawana hata ofisi ya kufanyia vikao. Sasa mimi huwa siwezi kubishana na watu ambao hawana hata eneo la kufanyia vikao. Yaani wametandika tu kanga kwenye eneo fulani, wametandika kanga ya Simba. Yaani hata rogo walinyimwa. Wakaenda kutandika kanga, wakaenda kuzungumza.
Ila pengine Eliza tuseme wana hoja, maana wenyewe wana rifaa kupitia kile ambacho kimezungumzwa kwenye taarifa ile ya kamati ya masaa 72.
Ningewaona wana akili zaidi kama wangeandika malalamiko wakapeleka kasi. Wanahitaji goli lao kwa sababu limehalalishwa na kamati ya masaa 72. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, hii kamati ya masaa 72 mimi wanashindwa kuelewa inafanya kazi kwa muda gani. Mwalimu tukio lake la kupiga mtu kiwiko alicheza dhidi ya nani? Dodoma. Zilipita siku ngapi mpaka wanakuja kufanya maamuzi kuwaadhibu?
Muda mrefu kidogo mpaka kwenda kwenye mchezo wa Young Africans.
Wiki mpaka wiki mbili imekatika ndio wamekuja kutoa adhabu. Kutoka mechi ya Dodoma mpaka siku ya kutoa adhabu. Sasa hiyo ni kamati ya masaa 72, ni kamati ya siku 14.
Sijajua ni kamati ya masaa 72 inakuwa inafanya kazi kwa muda huo ama ni jina tu la kamati ya masaa 72 kama kamati tendaji.
Ndio maana nakwambia sasa akili zao zinasheki. Haziko sawa. Wale wote bodi ya ligi, TFF na kamati ya masaa 72 akili zao zinasheki.
Sawa. Leo kuna mchezo mwingine.